Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, kitendo kinachofuata ni kitendo cha kutunuku shahada ya heshima ya uzamivu ya usimamizi wa utalii na masoko ambayo imeandaliwa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kabla ya kumhudhurisha mbele yako kwa ajili ya kutekeleza kitendo hicho, naomba nisome wasifu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukamilisha mahitaji ya kitendo hichi. Ufuatao ni wasifu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maisha yake. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 katika kijiji cha Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja. Ameolewa na Bwana Hafidh Ameir na wamejaliwa kupata watoto wanne, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Katika maisha yake, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ana sifa za upekee za ucheshi, uchangamfu, usikivu na kupenda watu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, kwa upande wa elimu na mafunzo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipata elimu yake ya msingi katika skuli mbalimbali zikiwemo skuli ya msingi ya Chwaka iliyoko Unguja kuanzia mwaka 1966 hadi mwaka 1968. Lakini pia alisoma skuli ya msingi Ziwani mwaka 1970 pamoja na skuli ya msingi ya Mahonda mwaka 1972. Baada ya hapo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alijiunga na skuli ya sekondari ya Ng'ambo kwa ajili ya masomo ya kidato cha kwanza na hadi cha tatu, lakini pia na skuli ya sekondari ya Lumumba kwa ajili ya kidato cha nne kati ya mwaka 1973 hadi mwaka 1976. Mwaka 1983 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipata astashahada katika mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar, na baada ya kufanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye Wizara ya Mipango na Maendeleo mwaka 1983 hadi mwaka 1986 alijiunga na Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe, yani IDM, kwa ajili ya masomo ya juu katika utawala wa umma. Aidha, Mheshimiwa Samia alipata mafunzo mbalimbali katika taasisi ya Chuo cha Utawala wa Umma Lahore nchini Pakistan mwaka 1987, lakini pia taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute ESAMI mwaka 1991 na taasisi ya uongozi ya Hyderabad nchini India mwaka 1998 kwa ajili ya astashahada ya utawala. Baada ya hapo, Mheshimiwa Samia alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza kwa ajili ya masomo ya juu yaani shahada ya uzamili ya uchumi, lakini vile vile alipata shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii kupitia programu ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha Marekani. Kwa upande wa uzoefu wa ndani ya serikali, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Aliapishwa Machi 19 mwaka 2021 kufuatia kifo cha ghafla cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Samia ni mwanamke wa kwanza nchini kushika nafasi ya makamu wa rais na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyadhifa nyingine alizoshika ndani ya serikali ni kama ifuatavyo: Waziri katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano kati ya mwaka 2010 hadi 2015, lakini pia alikuwa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kati ya mwaka 2005 hadi 2010. Mheshimiwa Samia pia alikuwa waziri wa kazi, vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kati ya mwaka 2000 hadi 2005. Na katika mwaka 2014 Mheshimiwa Rais Samia alihudumu kama makamu mwenyekiti wa Bunge lililojadili Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandaa rasimu ya katiba mpya ya Tanzania. Mwaka 1987 hadi mwaka 1988 alikuwa afisa mipango rasilimali watu, na mwaka 1977 hadi 1983 alikuwa karani masjala. Kwa upande wa uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliingia katika siasa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tarehe 10 Juni mwaka 1987. Aliingia katika siasa za uchaguzi mwaka 2000 katika nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar kama mwakilishi wa viti maalum vya wanawake hadi mwaka 2010. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aligombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Makunduchi Zanzibar. Mwaka 2002 Rais Samia alichaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi na vile vile kuteuliwa kuwa mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, nyadhifa ambazo ameendelea kuzifanyia kazi hadi leo hii. Mheshimiwa Samia ni mjumbe wa Mkutano Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mjumbe wa Mkutano Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kusini Unguja, na alikuwa pia mjumbe wa Kamati ya Siasa ya Mkoa na Wilaya ya Kusini Unguja. Kwa upande wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni mwanachama wa Jumuiya ya Wanawake wa Tanzania, yaani UWT, kuanzia mwaka 1996 hadi leo hii. Aidha, ameshiriki katika kuandika ilani ya Chama cha Mapinduzi mara 4 mfululizo kuanzia mwaka 2005 2010, mwaka 2010 2015, mwaka 2015 2020 na mwaka 2020 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa upande wa uzoefu katika taasisi nyingine, Rais Samia mwaka 2016 aliteuliwa na aliyekuwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon kuwa mjumbe wa jopo la Umoja wa Mataifa kuhusu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, akiwakilisha kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika kati ya mwaka 2016 na 2017. Katika kipindi cha ujumbe wake aliwasilisha mambo 27 kwenye jopo hilo, ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyabainisha kama hatua za kimkakati kwa ajili ya kuweka mfumo endelevu wa kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji kwa wanawake kiuchumi. Miongoni mwa matokeo ya kazi zake ni kusimamia uanzishwaji wa majukwaa ya uchumi ya wanawake nchini kwa lengo la kuwaunganisha wanawake wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati kwenye masoko, hasa wanawake wanaoishi mipakani, kuunganishwa na mikopo nafuu na kuhimiza mafunzo ya ujasiriamali. Na kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pia kuanzisha kampeni ya kuongeza uwajibikaji katika kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto maarufu kama Jiongeze Tuwavushe Salama. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia amefanya kazi na shirika la mpango wa chakula duniani, yani World Food Program, mwaka 1988 hadi mwaka 1977. Vile vile amefanya kazi katika kamati, bodi, taasisi mbalimbali kama vile mjumbe wa kamati ya msamaha wa wafungwa ya Parole Committee ya Zanzibar mwaka 2001 hadi 2010, mlezi wa jumuiya ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Zanzibar mwaka 1997 hadi mwaka 2000, mjumbe wa bodi ya mfuko wa fursa sawa kwa wote EOTF mwaka 1996 hadi mwaka 2000, katibu mtendaji wa jumuiya ya taasisi zisizo za kiserikali Zanzibar Angoza mwaka 1995 hadi mwaka 2000, mwanachama wa Lions Club Zanzibar mwaka 1991 hadi 1998, mjumbe wa kamati ya uundaji wa sera ya elimu Zanzibar mwaka 1996 na mwanachama mwanzilishi wa taasisi ya kuchochea maendeleo ya wanawake Zanzibar mwaka 1991 hadi mwaka 1994. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, sababu za kutunukiwa shahada ya uzamivu ya heshima kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria namba 8 ya mwaka 1999 ya sheria ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinachoruhusu tunuku za shahada ya heshima kimefafanua kuwa shahada ya heshima hutolewa kwa vigezo vifuatavyo. Kwanza, mtunukiwa kutoa mchango mkubwa kwenye elimu.
Na ni mchango mkubwa sana, lakini pia mtunukiwa kutumia maarifa makubwa kutatua changamoto kubwa zinazokabili jamii. Kwa heshima sasa naomba niwasilishe taarifa kuhusu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuifahamisha hadhira hii kwa nini anastahili kutunukiwa shahada ya uzamivu ya heshima ya usimamizi wa utalii na masoko, yani Doctor of Philosophy in Tourism Management and Marketing Honoris Causa ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar umeona kuna haja ya kumtunuku shahada ya uzamivu ya heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na mchango wake wa kuinua uchumi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kupitia sekta ya utalii. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, janga la Uviko 19 kama ambavyo tunafahamu liliteremsha uchumi wa nchi nyingi duniani zikiwemo nchi zinazoendelea ikiwemo Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Tanzania iliathirika kwa kiasi kikubwa na janga hili na kupelekea baadhi ya watu wengi kukosa ajira. Hali hii ilichangiwa na ukosefu wa uingiaji wa wageni, yaani watalii, ambapo nchi nyingi zilifunga mipaka yake kwa kutoruhusu kutoka wala kuingia wageni. Hali hii ilipelekea kuzorota kwa shughuli za utalii na hivyo kupelekea pia kuzorota kwa uchumi wa Zanzibar na kuathirika kwa kiasi kikubwa, ikizingatiwa kwamba utalii ni miongoni mwa vyanzo vikubwa vya mapato nchini mwetu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kama tunavyofahamu, mara tu baada ya kukabidhiwa madaraka ya kuongoza nchi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan bila kujali cheo chake akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishiriki mwenyewe akiwa mhusika namba moja kwa ukamilifu wake kutengeneza filamu ya Royal Tour na kuizindua mwezi Aprili mwaka 2022. Programu hii ya Royal Tour ni mpango wa kimkakati uliolenga kuionyesha dunia fursa mbalimbali za kiuchumi zilizopo Tanzania bara na Zanzibar, zikiwemo vivutio vya utalii na fursa za uwekezaji. Programu hii imekuwa na mafanikio makubwa katika kuongeza idadi ya watalii waliotembelea Tanzania, ambapo katika kipindi cha utekelezaji wa programu hii mwaka 2022 idadi ya watalii iliongezeka kutoka 922,692 kwa mwaka 2020-2021 na kufikia watalii 1,454,920, ambapo ni sawa na ongezeko la asilimia 57.7. Halikadhalika, kwa upande wa Zanzibar, idadi ya watalii waliotembelea imeripotiwa kuongezeka hadi kufikia watalii 548,503 katika kipindi cha mwaka 2022. Hili ni ongezeko la asilimia 39.1 ukilinganisha na idadi ya watalii 394,185 waliotembelea Zanzibar katika mwaka 2021. Kwa kipindi cha Januari hadi Novemba mwaka 2023, jumla ya watalii walioingia Zanzibar ilifikia idadi ya 568,312, ikiwa ni ongezeko la asilimia 18 ukilinganisha na watalii walioingia Zanzibar katika kipindi cha Januari hadi Oktoba mwaka 2022. Aidha, katika jitihada zake za kuimarisha sekta ya utalii nchini, nchi zimepelekea Tanzania kuwa nchi ya pili Afrika kati ya nchi zilizotembelewa na watalii wengi zaidi baada ya mlipuko wa Uviko 19, ikitanguliwa na nchi ya Ethiopia kutokana na kipimo cha shirika la utalii la Umoja Mataifa, yani UNWTO Barometer, katika kipindi cha mwezi Januari hadi Septemba mwaka 2023. Hali hii imesababisha ongezeko la mapato yatokanayo na utalii kwa asilimia 93.3 pamoja na ongezeko la fursa za uzalishaji na ajira kwa jamii ya Tanzania. Kutokana na mchango wa utalii, ukuaji wa uchumi wa Zanzibar umeongezeka kutoka GDP 1.3 kwa mwaka 2020 hadi wastani wa GDP 5.1 kwa mwaka 2021. Kiwango cha ongezeko la ukuaji wa uchumi kimekuwa kwa wastani wa GDP 6.8 kwa mwaka 2022. Matarajio kwa mwaka 2023 ni ongezeko zaidi la watalii. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, sambamba na hilo, uwezo wa kidiplomasia aliokuwa nao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan umefungua milango ya uwekezaji kwa wageni mbalimbali kuwekeza katika maeneo tofauti ndani ya mipaka ya Tanzania. Vile vile, Uwezo wake mkubwa wa usimamizi wa mipango mikuu ya kimaendeleo ya kitaifa umeleta mchango mkubwa wa mageuzi ya kiuchumi na kielimu nchini. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinanufaika moja kwa moja na utekelezaji wa mradi wa elimu ya juu na mageuzi ya uchumi, yaani HEET, kama ambao umetangulia kuzungumza, ambapo chuo kimepata tengeo la dola za Kimarekani milioni 20 ambao kwa kukamilika kwake kutajenga uwezo wa vyuo kufungua fursa nyingi kwa jamii za kujikwamua kiuchumi kupitia elimu ya juu ikiwemo sekta ya utalii ambayo kwa Zanzibar ni miongoni mwa ajenda kuu za uchumi wa bluu. Hivyo tunatarajia kwamba sekta hii itaimarika na kuleta manufaa zaidi. Kutokana na hayo na mengine mengi, uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kupitia seneti ya chuo na baraza la chuo unathamini na kuheshimu mchango wake mkubwa, na hivyo kwa unyenyekevu mkubwa katika mahafali haya ya 19 umeamua kumtunuku Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan shahada ya uzamivu ya heshima ya usimamizi wa utalii na masoko, yani Doctor of Philosophy in Tourism Management and Marketing honoris causa ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, baada ya wasifu huo, sasa naomba nimhudhurishe kwako Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumtunuku shahada ya heshima ya utalii na usimamizi wa masoko, yani Doctor of Philosophy in Tourism Management and Marketing honoris causa ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu ya usimamizi wa utalii na masoko, yaani Doctor of Philosophy in Tourism and Marketing, honoris causa ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.